Naomba hii clip yangu uihifadhi. Maisha ya Fadlu Davids ndani ya Simba ni mafupi. Na kwa pia mimi nikiongea kitu naomba unielewe. Maisha ya Fadlu Davids ndani ya Simba Sports Club na kwa pia hatuwezi kuwa naye mpaka Christmas. Mimi naamini hii clip utaihifadhi. Kwa sababu gani naongea hivi?
Christmas ya mwaka huu
Huu wa Disemba hatutokuwa naye. Kwa sababu gani? Tayari kocha hana imani. Alafu wakati huo huo yeye amepewa majukumu ya kusajili wachezaji. Maneno anayoongea ni maneno magumu kwa management hadi kwa sisi mashabiki. Kuna kitu gani ambacho yeye kakiona? Mimi naamini tufunike kombe halamu apite. Tuiache hii clip itaendelea kuishi milele na milele, hata kama mimi kesho nitakufa, mimi naamini hii itaendelea kuwepo. Lakini tuombee tu, ila mimi simpi muda mrefu sana ndani ya Simba Sports Club. Namuona kocha kama hajiamini, anatafuta mlango wa kutokea, kwa sababu tayari management ya Simba Sports Club ilimwamini kwenye usajili, anafanya usajili yeye. Kuna wachezaji wote wa South Africa walioletwa pale, wengine wamekuja kwa mikopo, wengine wamekuja kusaini mwaka mmoja, yeye ndo kawaleta. Sasa kama anaanza kuleta sintofahamu, tayari anatutia sisi mashaka mashabiki kwamba yeye anao uwezo wa kumtengeneza mtu pale akasimama namba 10. Kuna mtu anaitwa Bajaber, huyu dogo ni mzuri sana, anaweza akasimama namba 10, kwa sababu maana ya kocha ni kumbadilisha mchezaji kwenye position, ukamfanyia trial, akafanya kile kitu anachokitaka. Mbona Ladack Chasambi alikuwa anatakiwa kutolewa kwa mkopo wapi? JKT. Dogo kagoma, kasema mimi siendi. Kocha akamwambia hivi, kama wewe umegoma kwenda kwa mkopo, hautocheza position unaoicheza namba 10, nitakurudisha ucheze fullback namba 2. Ladack Chasambi mpaka sasa hivi pre-season yote na Misri anacheza namba 2, yuko pamoja na Kapombe na Duchu huku, sijui unanielewa. Kwa hiyo yeye ndo anamtengeneza sasa kwamba namba 2 inachezwa hivi, fanya hivi, na yeye kama kocha anaweza kumtengeneza mtu pale.